Cha Donfil ile kinafika tu kilimiminiwa risasi za kimya kimya, waliwafyeka kama kuku, wakachukua sasa na pesa walizokuwa wamezileta kwa ajili ya kubadilishana, wakamwacha mtu mmoja tu ambaye ndiye ataenda kuwajibu majibu ya maswali yao, ndio yule kijana ambaye walikuwa wanamtesa na kumhoji asubuhi ile. Basi ilikuwa ni siku ambapo Samiri alipelekwa sasa sehemu ambapo alikuwa ameokolewa na yule ninja kwa ajili ya kwenda sasa kuambia maneno mawili matatu. Samiri alikuwa akiendelea kushangaa kweli kweli jinsi mandhari ya pale yalivyo. Alianza kushangaa jinsi ambavyo wale makomando walivyokuwa wamekaa juu ya miti. Samiri akiwa anashangaa wale watu, mara akasikia juu ya mti kama kuna kitu kinarukaruka. Akaangaza ngaza, lakini hakuona kitu, na ghafla akatua ninja mmoja mbele yake. Basi Samiri alishtuka akarudi nyuma kidogo, maana mambo alikuwa akiyaona hakuwahi kabisa kuyaona sehemu yoyote. "Tulia, unaenda wapi?" alisema yule ninja huku akishusha kile kitambaa alichokuwa amejizeba usoni mwake. Alikuwa ni mzee alikuwa akiongea naye jana usiku. "Ah, kijana, unaonekana wewe ni mwoga sana, utaweza kweli?" "Ah, nitaweza nini?" "Ah, kama unavyofanya wale wenzako." "Ndiyo, nitaweza." Mbona mwoga sana sasa?" "Ah, sijazoea haya mambo unayoyaona. Ah, hebu twende huku nifuate," alisema yule mzee. Wakasogea sasa sehemu moja yenye kawanja ka wastani, wakakaa pale chini. Eneo lile kulikuwa na silaha mbalimbali, kulikuwa kuna fimbo, kulikuwa kuna panga, lakini vile vile kulikuwa kuna visu na tuchuma tuliokuwa tumekaa kama nyota twa kininja. "Ah, nakumbuka baba yako alikuwa tofauti na wewe kabisa. Alikuwa jasiri, pia alikuwa haogopi chochote, alikuwa anajiamini sana, na nilijifundisha vitu vingi sana kutoka kwake, maana alikuwa rafiki yangu mkubwa, lakini pia yeye alinifundisha mimi Kiswahili. Hadi sasa hivi nimekuwa mtaalamu kweli kweli. Kuna baadhi ya mambo nitakwambia, ila sio kwa sasa hivi. Mwili wako ushakuwa imara, ukianza kuiva nitakwambia, lakini kwa sasa kazana sana na mazoezi, jitume. Kuna maadui nyuma yako, ukiwa lele mama watakuwa chapu tu. Tunaanza mazoezi sasa hivi, jiandae." "Ah, subiri kwanza, unajua sikuelewi. Asa mimi maadui wananifuata mimi, nimewafanya nini?" Samira alimuuliza yule mzee kwa mshangao. "Ah, we kosa hauna kosa, ila wanakitaka hicho ulicho nacho, na pia wakuue ili wasisumbuliwe, maana wanajua unajua." "He, wanajua najua kiaje? Mbona mimi sielewi? Halafu ninacho kitu gani?" "Ah, a secret sheet." Hicho ndio kitu gani? Mbona sikijui?" "Ah, utakijua tu. Hebu tuanze mazoezi sasa hivi," alisema yule mzee, akanyenyuka sasa kwa seli ya ajabu. "Halafu sijui hata jina lako, wewe ni nani?" "Oh, hivi sijakwambia jina langu eh?" "Ah, ndiyo, hujaniambia." "Ah, mimi naitwa Master Ho Sheng." "Oh, sawa," alisema Samiri, na yeye sasa akasonga pale alipokuwa amesimama yule mzee. "Sawa, tunaanza mazoezi ya viungo, halafu utafuata nitakavyokuelekeza." "Sawa," alijibu Samiri, na Master Sheng akawa sasa anafanya mazoezi ya viungo na Samiri akawa anamfuatilizia. "Ah, sio unanyosha tu kilegevulegevu, eh? Unaanza mkono na mguu." Ilikuwa ni maelekezo ya master. Hiyo sasa ilikuwa ni siku ambayo Samira alipigishwa mazoezi kweli kweli, usiku alilala kama mfu. Tunakuja sasa ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye jiji la Mwanza. Baada ya yule kijana kutoboa siri juu ya kuhusika alipora dhahabu, Mr. Bill alipandwa na hasira kweli kweli. Alishindwa kabisa kusubiri siku ipite. Alimuita Meki na kisha sasa akaanza kumwambia, "Andaa kikosi chako kikae sawasawa, chukueni silaha za kutosha na pia piga simu gari ziletwe, tunaenda kumvamia Dolphini. Najua hajajipanga, itakuwa ni rahisi kumshinda." Meki ya kuuliza swali lolote, alienda sasa kufanya kama alivyoambiwa na bosi wake. Dakika 10 ni nyingi, kila kitu kikawa sawa. Vijana wote wakavaa makoti meusi Na kila mmoja akabeba silaha pamoja na magazine za kutosha kabisa. Mr. Bill akaanza sasa kuongoza msafara. Ilikuwa ni mida ya saa 6 za usiku, wakatoka sasa ndani, wakaenda mpaka getini, wakakuta gari nne zimepangana. Wakapanda gari na gari zikawashwa, wakaondoka mahali pale. Gari ziliendeshwa kwa spidi kweli kweli, hawakuhofia chochote kile, kwa kuwa walikuwa ni watu wanaogopeka sana hadi kwa viongozi wakubwa. Hakuna ambaye angeweza kuzisimamisha gari zao. Basi walitembea kwa mwendo wanaotaka wao. Haikuchukua muda mrefu, wakafika sasa maeneo ya Capri Point, wakapaki magari yao mbali kidogo na mjengo wa Donfield. Nini hasa ambacho kiliendelea?